Kiwango ya maji imekuwa chini sana, na hii ingine ujenzi wa daraja ambapo wahandisi wamekadiria kwamba watakuwa wanamaliza baada ya siku 3-2 hivi, kwamba hiyo nayo itakuwa ni ile ya muda tu, but ile changamoto kubwa sana ni kiwango ya maji ya Tana River, na tunaomba kwamba kiwango ya maji, sababu pia tunaelekea hali ya kiangazi, kiwango ya maji inakuwa inapungua sana, na hiyo inakuwa inaleta changamoto kubwa sana kwa upungufu wa maji Garissa Township.
Vile tumefunga maji pale pande ya chini, inaweza kuwa kuna kitu ime affect, lakini kwa kusema sasa hivi hata contractor tuko naye hapa, na kama kuna usaidizi wowote wamekuwa wakihitaji, tumekuwa tukisaidiana, na hata ikihitajika wakati wowote ule, sisi tuko tayari kuwa pamoja na wao, ndio maji wananchi wasiwe wanataabika sababu imekosekana. Lakini kama vile amesema, shida, changamoto kubwa sana tunaweza sema ni vile mto imeenda chini sana, sababu hata hiyo kufunga maji tumefunga pale imeanza kuanzia mwezi wa 3, na mpaka saa hii ndio tumeanza kusikia mambo na maji ati imekuwa kidogo imeenda chini.
Kwa hivyo tunawaambia wateja wa Garissa wa maji, tafadhali muwe na utulivu kidogo na muwe na sisi wakati mgumu ambayo mto inapunguza maji. Kuna hiyo construction ya kitu muhimu sana katika hii eneo. Tunaomba radhi tu kwa hii wakati, ni sababu ambayo hatungeweza kuepukika na si jambo ambalo tuliipangia, inakuja kimungu tu, na hiyo tu ndio jambo ambalo mimi naongezea, na ningeomba tu wenyeji wa Garissa wawe watulivu wakati hii na maji itakuja rudi kawaida.